Atubariki. Blessed be the name of the Lord. So tulianza topic ya jana. Make sure hizi viti ziko hapa mbele ziko na watu. Make sure hakuna kiti iko mbele yako empty. Hakikisha hakuna mtu kiti iko mbele yako empty, tujaze hizo viti. Ndio wale wanaendelea kuingia waingie viti za nyuma. Alright. So tulianza jana this week na nikasema tunajifundisha the lessons from the eagle. Tunajifundisha na eagle. Na kwa nini Bible imeongea sana kuhusu an eagle. And yesterday we were able to talk about one character of how it flies very high. Na tukasema it is a master flyer. Blessed be the name of the Lord. Na leo the second lesson tunajifundisha from an eagle is that the eagle waits patiently. Na niliguzia jana kidogo, lakini tutaongea zaidi. Eagle wait patiently. Huwa inakuanga na uweza wa kugoja patiently bila haraka. Bwana sifiwe. Definition ya patience ni capacity for waiting. Capacity for waiting, ama in another point, ability to endure waiting, uweza wa kugoja without provocation, without or provocation, without being annoyed or upset. Hiyo ndio inaitagwa patience. That uko na uwezo wa kugojea. You have the capacity to wait. Then we are talking about provocation. That somebody can provoke you. Mtu anaweza kuprovoke. But then you are able to wait. Without becoming annoyed or upset. Wewe up, you are not becoming upset. You are just cool. You have the ability ya kuwa cool. Blessed be the name of the Lord. In another point, you can say to persevere calmly when faced with the difficulties. Wakati mtu ako na mambo mazito, you are faced with the challenges, you are faced with the difficulties in life, then you are able to wait calmly. You are calm. You have challenges, you have difficulties. Then you have that ability to be calm. Na nafikiria hii ni kitu tunahitaji kuomba Mungu atupatie. To be calm. Uko na shida, uko na mambo mazito, but you are calm. You are not upset. You are not causing dramas. Blessed be the name of the Lord. You know, people normally cause drama. Wakati wako na challenges, wakati wako na mambo mazito, they just become upset. But kama kuna kitu cha muhimu katika maisha, it is God giving us the ability to be calm even in toughest situation. Blessed be the name of the Lord. Because the drama we cause does not help. Blessed be the name of the Lord. That drama does not help. It only discourages you or inakupatia jina lingine. You see that people move up and down. Something has happened. I have found my husband with another woman. And then you cause all the drama up and down. Somebody has spoken about me. You cause all the drama up and down. Meaning you lack the capacity to wait when you are calm. Amen. Na Mungu anatakaga kila Mkristo awe na uweza wa kuwa, just become calm. Even when things are difficult, just become calm. Amen. Ambia mtu ondoa drama katika maisha. You don't need drama. We only need to tell God to give us the ability to be calm even when situations are there. Unanyamaza tu.
Ukigojea Mungu. Hallelujah. So, an eagle has this ability. Bwana asifiwe. It has the ability to wait in hours. Waiting for the thermal wind tulisema. Because tulikuwa tunasema jana ya kwamba inagojeaga thermal wind ijisaidie kupanda ije, kupanda juu. Because tulisema huwa ina fly to about 10,000 heights na uko juu. Na so inasaidiwangwa na thermal winds. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo tunasema inawezaga kugojea in expectation of that wind. Blessed be the name of the Lord. Hata kama iko na njaa itagojea tu. Even though it is hungry, itagojea tu. Blessed be the name of the Lord. Eh? As long as there is no weed, it will wait. So long as hakuna weed, it will wait. Itakaa hapo tu, igojee. Blessed be the name of the Lord. Hata ikiona other birds crashing, eh? Looking for something to eat, and it is hungry, it is there patiently waiting. Inagojea hiyo weed isaidie kupanda. Blessed be the name of the Lord. And if there is one challenge we have with the church today, one challenge we have the believers today, it is they have no time to tarry in God's presence. Na tuliona jana ya kwamba Mungu ndiye huwa ako na uwezo wa kutusaidia. Mungu ndiye ako na uwezo wa kutusaidia kwa sababu Mungu anajuaga everything. He knows every cause. Lakini believers lack the ability to tarry in the presence of God. They are not able to become. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio jambo moja limefanya Wakristo tukae bila power, tukae bila nguvu za Bwana. We remain powerless because we have no ability to wait on God. Hatuna time ya kutarry in the presence of God. Unaona venye the disciples tulikuwa tunaongea jana that they were able to tarry in the presence of God. Because it is tarrying, it is waiting. Blessed be the name of the Lord, that ushering us into the presence of God. Bwana asifiwe sana. Ndio inatusaidianga ku receive his power. Blessed be the name of the Lord. Meaning, we must train ourselves to be calm. Amen. Can you imagine yourself the many things you are going through? The many challenges right now you are going through? But the Lord wants you to be calm. Amen. And then ujitoe wewe kutarry katika uwepo wa Bwana. You are not just there, lakini you are waiting upon God ndio akusaidie. Blessed be the name of the living God. Eh? So hiyo Acts tulisoma chapter 1 yesterday, chapter 4. They did not know when the wind will come, the wind of the Holy Spirit. Hawakuwa wanajua Mungu atakuja lini. But Mungu alikuwa anawaambia nini? Just wait for me. Because what I want you to do, you cannot do without me. Ni mimi tu nitakusaidia. Blessed be the name of the living God. Eh? So, now most of the time, people are not able to tarry in the presence of God. Have you ever seen people in prayer meetings? You are now in prayer meetings. Blessed be the name of the Lord. Eh? But katika hiyo hali ya maombi, somebody will take a phone and start writing messages. Eh? Bwana asifiwe. And we are waiting, we are praying. Ni wakati wa maombi. Sasa huyo mtu anakuambia concentration yake is not fully in God. Blessed be the name of the Lord. One day, one time, I was praying. You know the way you pray and go deep. Na unaingia ndani. And if somebody comes and pats you up, anakupat. Because kuna kitu anataka kukuambia, ama there is a meeting that you want to meet. Because in my life, if there is anything I hate, it is when I go deep in God and then you pat Blessed be the name of the living God. Eh? Regardless of what is there, I don't like it. Maana hiyo level mtu anakuanga ameingia, umeenda deep, unaguza Mungu. Alafu mtu anakutoa before uingie kabisa. Blessed be the name of the Lord. Why am I saying this? Because mtu ambaye you are concentrating on God, your mind is not on any other thing. Eh? Mind yako haiko kwa kitu ingine. Meaning hata simu ikilia hauisikii. Because already your concentration is on God. So ni kumaanisha wakati tumeingia kwa maombi tunatafuta Mungu. Naye mtu hapa ni writing messages. Ama hata ni kwa kanisa ni message anaandika. Huyo mtu anakuambia the concentration is far. And it is a great challenge. It is a great challenge. Kwa sababu Mungu anatakaga watu wajitoe. Ukikuja kwa Mungu, concentrate on God. Blessed be the name of the Lord. Maana Mungu ndiye ako na uwezo wa kukusaidia. Mwathani agocwo. So tunaambia Mungu atupatie ability ya kuconcentrate. Na tukasema kile ninafundisha, make sure you apply it in your life. So many Christians remain in status quo, even after staying in classes, even after staying in teachings. Why? Because of not taking the teachings and apply them in your life. Watu wanakaanga kwa madhabahu, watu wanakaa kwa kanisa, wanakaa kwa mafundisho, wengine ni kama wale tumefundisha katika spiritual warfare and deliverance classes. But when somebody don't take the teachings and apply them in your life, then you don't get help. So we are talking about waiting patiently in God. Meaning, lazima wewe upate nafasi ya kuambia Bwana, nipe ability ya kukugojea. Nipe ability. And then you train yourself to be calm. Amen. Train yourself to be calm. Uone Mungu atatenda makubwa. Si Bwana atusaidie sana. Blessed be the name of the Lord. Eh? Waiting in God is critical. It is very critical. This is another point. That waiting on God is very critical. Kama unataka kutembea na Bwana, if you choose to walk with God, waiting on God is very, very critical. Bwana asifiwe sana. Because Mungu hakujagi kwa haraka. Ndio anatakaga tuwe calm. Mungu hakujagi kwa haraka. Actually, ukitaka Mungu akuje kwa haraka, you will be very discouraged. Unataka Mungu akujage kwa haraka. In your situation, in your case, Mungu hakujagi kwa haraka. Na ndiposa anatakaga mtu awe na uwezo wa kumgojea. Because when you wait upon the Lord, you renew your strength. When you wait upon God, when you are calm, you can hear the voice of God. Blessed be the name of the Lord. What normally helped me even when I was found by the robbers, is that calmness. Bwana asifiwe sana. That calmness that I'm not all over, you know the way you can be found by robbers and you are all over, you are shaking, like that, eh? Isn't it? You see, that calmness ndio ilinisaidia. Ndio ilinisaidia kusikia Bwana. Because nimekuwa na kuelewa Mungu huyu anafanyaga kazi namna gani. Nimekuwa na kuelewa that God can never disappoint us. Nimekuja kuelewa that God is not a planner of evil. Nimekuja kuelewa that God does everything with a reason. Na kwa hivyo, that one alone gives me the stability, gives me the ability to be calm even when things are not good. So that I hear God. What do I do next? Blessed be the name of the Lord. So, kwa hivyo ni kumaanisha, regardless of how you are, be calm. Bwana tusaidie sana. Blessed be the name of the Lord. Eh? Okay, in another point you are saying, One thing we need to know is that waiting upon God is not wasting time. Kungojea Bwana, it is not wasting time. As people think, ati una waste time. It is not wasting time. Blessed be the name of the Lord. Eh? The only way of holding God, the only way unaweza kushika Mungu, blessed be the name of the Lord, eh? It is your ability to prove that he is worth everything. The ability to prove God that he is worthy of everything. Your ability, you prove that God is worthy of everything. Bwana asifiwe sana. And this one can only be revealed by the ability to wait upon God without doing anything. Mimi kama kuna kitu kimenisaidia ni hiyo. We had a pastor here, tulifungulia kanisa. Pastor Mary alikuwa ananiambia, "We Reverend, unajua unaamini kila mtu 100%. Na hata tukikwambia kitu, you don't do anything." Blessed be the name of the Lord. And I tell her that's my character. Not that I don't know, I know. And I will not change. But I trust everybody 100%. Whether you are good or bad. Whether you are lying to me or not. Amen. Regardless of what you are doing, you do whatever you do. You lie to me, you do whatever you want to do. I'll be calm until proved otherwise. Amen. Until proved otherwise. I was telling my another friend of mine that if there is one thing I don't know, it is to pretend. I don't know how to pretend. So if the trust goes, it has gone. But I have the ability to wait. I have the ability to become. Acha niwaambie kanisa, mambo ingine huwa ninaambiwa na some of you here. If it were you as a man or as a woman of God, you'd be up on arms. Ukifikiria these people, they are supposed to recognize who I am. They are supposed to recognize I am a woman of God. But I become calm. Blessed be the name of the Lord. I become calm. Nimefundisha moyo wangu kuwa calm. Because I have nothing to prove to you that I am a woman of God. Amen. Come on, somebody. I have nothing to prove to you, isn't it? Because a time will come. Na kwa hivyo ile ninataka kuongea ni kuhusu hiyo ability. Hata wakati unaambiwa mambo, unaona inawaka. Unaona mambo hayo ni mazito. Na Mungu, na mtu anaendelea kuniambia tu. Mtu anaendelea kuniambia tu. And I realized even if I try to talk, I cannot talk. And that one has saved me a lot. Imenisaidia kwa mambo mingi. This is my prayer today, that God, you give us the ability to become in situations that are hard. That is how God comes. Hivyo ndivyo Mungu huwa anakuja na anakusaidia kwa haraka. Because when you are on up on arms, you don't even hear God. Hawezi ukasikia God. Blessed be the name of the Lord, living God. Eh? Na kungojea Bwana ni kuonyesha venye how you value him. How you value God. Many people don't value their salvation. Many people don't value God. What you value, you protect. If you value your salvation, you will protect it. And God wants to be valued. That is the reason why I am silent, because I value God. And I don't want to hurt the heart of God. Blessed be the name of the living God. Eh? So si Mungu atusaidie tu kwa sababu ya changamoto zile tunapitia. Kwa sababu hata ukifanya nini Mungu hatakuja kwa haraka. So that is why nimekuwa nikiwafundisha kujifundisha kushika Mungu namna hii, kujifundisha kunyamazanga. Some of us, we talk too much. Tunaongea sana. Kila mtu mpaka anajua what you are going through. You tell everybody your problems. Everybody knows what you are going through. Si upate neema ya kukua calm.
Blessed be the name of the Lord. And if you have to share, share with the right person. Not with everybody. Kila mtu anajua mashida ile unapitia. May the Lord give us the ability to become in Jesus' name. Blessed be the name of the Lord. Eh? Ukifuata Bible utaona watu wale waligojea Mungu katika Bible. It has proved to be beneficial in their life. Mtu yote amekuwa na uwezo wa kugojea Bwana. Then katika safari hii, katika maisha yake, the benefit it's yours. Blessed be the name of the living God. Eh? Kwa sababu Mungu akisema wait upon me patiently, it is waiting upon him patiently. Hallelujah. Meaning you are not agitating. Kwa sababu wewe unaweza uko na uwezo wa kunyamaza tu. Si ati hauendelee na mambo yako. Bado unaendelea na kazi yako, kama ni duka unauza, unaendelea kuuza, kama ni biashara, kama ni kuajiriwa, bado unaendelea kazi na kazi yako. Lakini ndani yako unajua kuna kitulizo ya kungojea Bwana. Blessed be the name of the Lord. Na that is how Mungu anataka tuwe. Kama unataka kuwa mtu ambaye anatumika na Mungu, lazima uwe mtu ambaye ako na kitulizo. Mtu ambaye you have the ability to wait on God regardless of the situation. Ukisoma Acts 17 verse 6. Acts 17 verse 6. Inasema, but when they did not find them, they dragged Jason and some other believers before the city officials, shouting, "These men who have caused trouble all over the world have now come here. And Jason has welcomed them in his house. They are all defying Caesar's decree, saying that there is another king, one called Jesus." When they heard this, the crowd and the city officials were thrown into turmoil. Then they made Jason and the others postboard and let them go. As soon as it was night, the believers sent Paul and Silas away to Berea. On arriving there, they went to the Jewish synagogue. Blessed be the name of the Lord. Okay. Ukisoma hiyo scripture, ufuatilie vizuri, utaona that these men had turned the city upside down. And the city was in uproar because the men were talking about another king called Jesus. Blessed be the name of the Lord. Na Bible inasema ya kwamba these people who are turning the city upside down, hiyo boldness ilitoka kwa tarrying on God. Amen. They received that boldness because they tarried, they waited, and God gave them the ability. Akawasaidia kuwa na kitulizo, akawasaidia kuelewa. He gave them the strength. Bwana asifiwe sana. So we are saying this man was very fearful, called Peter. He was threatened here and there. But now he is turning the city upside down because he was able to be patient in God until that power came. Not an assumption that I have the power. No. It came in him and he was able now to be different. So we are saying tarrying in the presence of God inasaidiaga mtu kuwa na uweza wa Bwana bila kurukaruka. Hallelujah. I don't know whether you have ever seen many people, mtu anasikia tu ako na mwito wa Mungu. Mtu akisikia na mwito, watu wanatokaga haraka, wanatokaga bio. Na kwa sababu wanatoka bio, they don't know what they are going to teach the people. They don't know how they will raise the church. Mind yao kuna mambo haijafuatilia. Amesikia tu sauti, hajakuwa Kutare on the presence of God ndio asaidike. Ametoka tu papo. Na hawa watu unaona wanashindwa na kusimama. Blessed be the name of the living God. Eh? Na mtu akitembea na Bwana kuna kuanga na neema Mungu anapatia watu. Kuna kuanga na ability Mungu anapatiaga watu. That is why 1 Corinthians 15:10. 1 Corinthians 10. But by the grace of God I am what I am. And his grace toward me was not in vain, but I labored more abundantly than they all. Yet not I, but the grace of God which was with me. Bwana asifiwe. This is Paul ambaye alikuwa na fruit kushinda wengine. Kazi ile alifanya, ile kazi, it bared fruit more than all the other disciples. He was successful in the ministry because he carried much grace, uweza, ability ya kumsaidia kufanya kazi ya Mungu. Blessed be the name of the Lord. Eh? So when you compare Paul and the other apostles, utaangalia huyu Paul, kazi yake was very effective. Actually, yeye ndiye hata ameandika vitabu nyingi. Blessed be the name of the Lord. Eh? So, through this grace, na ndio anasema it is by the grace of God. Aliwezeshwa na Mungu sababu aliweza na yeye kupata nafasi. Actually, the Bible inasema immediately Paul walikutana na Yesu Kristo when he was going to Damascus, na macho ikakuwa blind. Wakati alifunguliwa macho, what did he do? The Bible says he went to the desert of Arabia. Wewe unasemaga ati unakimbizwa kwa prayer and fasting. Paul alienda to the desert of Arabia where he stayed there for 3 years akitafuta uso wa Bwana, akitaka kujua Mungu anafanyaga kazi namna gani. Na ndiposa alikuwa na uwezo wa kufanya kazi kushinda wengine. Wengine kama Peter hawa tunaongea, they were with Jesus himself. They were with the physical Jesus. But this Paul was not there with the physical Jesus. Hakuwa na physical Jesus, hapana. He did not have, he was not there. Wakati huo yeye kazi yake ilikuwa ya kudestroy the believers. But you see, when he met this man, the man Jesus Christ, and transformed him, na yeye akaenda kuwait upon God, his life was never the same again. Okay, let's come to the reality. Kuna wakati mtu huwa anapata encounter na Mungu. Yaani hata hapa unakunywa mafuta. Blessed be the name of the Lord. You see, wakati huo umekunywa mafuta, umeguzwa na Bwana. What are you supposed to do? After that, you are supposed to tarry in the presence of God. Utafute nafasi yako na Mungu so that hiyo imeingia ndani yako isimwagike. Hallelujah. And then the Lord directs you on what to do. Mwathani agocwo. Lakini siku hizi naonaga mtu akikunywa mafuta, and this is what I noted with some of my friends. And I was saying, this is the reason why even their ministries do not change. Tunaenda tunahubiriwa, tunawekelewa mikono, tunakunywa mafuta nyingi ya Mungu. Maana sisi wahubiri tunaendaga tunaombewa, hata sisi tunaombewago. Unaidhuni magutane mathiraga, patia mtu hewa mwambie magutane mathiraga. Mwambie mafuta huwa inaisha, mafutane mathiraga. Hata sisi mafuta huwa inaisha, tunaenda kuitafuta. Naendaga kutafuta. Hallelujah. But now the difference is, wakati tumeenda kutafuta, tumekunywa mafuta, immediately tumetoka hapo, ndio nilikuwa namwambia, immediately tumetoka kukunywa mafuta, guy, ile mambo hawa watu wanaongeaga. Blessed be the name of the Lord. Zile story hawa watu watakuwa nazo, the way they do their things, you are sure by the end of it mtu amemwaga mafuta. Mimi wakati kama huo sitakagi mtu aniongereshe. Mimi natakaga natoka naingia gari yangu naenda bio, ndio nilinde hiyo mafuta, hata angalau niende kwangu nilale kwa nyumba. Blessed be the name of the Lord. Nijifugie. Lakini watu wengi hata hapa Huwa tunabarikiwa na Mungu, tunakunywa mafuta ya Mungu. Then tukitoka hapa, ile maneno tutaongea, mundu ukomete haha agakoma mathaa merĩ, akitoka hapa nje anasahau kuna kitu cha muhimu. Ile mastori ataongea, ile vituko atafanya, zile sarakasi atafanya, you are sure the mafuta itakuwa imemwagika. I pray that God, you give us the ability kulinda mafuta ya Bwana, kile Mungu ametupatia. Because this week God is changing people. And I am sure kuna watu Mungu ana transform. When God transforms you, are we together? Mtu anafanyanga nini? Jikaishe. Achana na mambo mingi, achana na story mingi. Taka kukibizana na huyu Mungu. Blessed be the name of the Lord. Unajua kuna watu wanapenda kuongea sana, eh? Kuna watu wanapenda kuongea sana. Na hiyo kuongea sana kunafanyaga mtu apoteze vitu za thamana. Sisemi mimi naongeaga nikihubiri, lakini kama sihubiri najipataga ninakosa maneno ya kusema. Ninaweza ongea dakika 2 lakini ninasikianga ninachoka. Na naambiaga mume wangu mimi huwa nachoka kuongea unless tuko na yeye tunakula story, lakini outside there huwa nasikia ninachoka. Na hiyo ni kitu Mungu alinifundisha. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo tunasema nini? Mimi naomba Mungu atusaidie na midomo yetu ichomwe. Unaona venye Isaya alichomwa mdomo na akasema kumbe I lived with the people ya midomo mibaya. Akachomwa, ndio mdomo huo utumike na Mungu. Mdomo ule unaongea mambo mazito. Mdomo ule unaongea gossip. Mdomo ule unaongea machafu. Alafu unakuja hapa kututabiria. Mpaka mtu anakuangalia anashindwa, huyu nowe mũrathi ũrĩa ũratũrathĩra gũkũ. Basi we sana. Kwa sababu after kuturathira, kutupatia Mungu amesema na unatafsiri dimi, after that huo ulimi unaongea mambo machafu. Huo ulimi umejaa gossip. Huo ulimi umejaa kuongea mambo hata hatuelewi. Hallelujah. Na mimi sijui kwa nini, sijuagi kwa nini watu wanapenda kuongea sana. Si Mungu atusaidie. Blessed be the name of the living God. You see, the anointing of God still inapati, okay, Mungu ndiye anapeaga mtu speed anointing. Nikio twetagĩrĩra Ngai. Because hata kama umechelewa, utare katika Bwana, urealize I am late for my destiny. Sasa umejua destiny yangu ni hii na mimi niko late. What are you supposed to do? You tarry in the presence of God. Ukitafuta Mungu kuhusu sasa hii hatima yangu. Because it is God who will give you a speed anointing. Mambo ile haukuwa umefanya uweze kuifanya. It is God who gives the speed anointing. Blessed be the name of the Lord. Eh? And when you have the grace of God, hiyo uweza wa Bwana, by the way, hakuna kitu hawezi ukapokea. Hakuna kitu hawezi ukapokea. Na ndiposa nimesema shida ile tuko kubwa nayo ni the thought pattern, the way we think. Hatujafika level ya kufikiria na kuona Mungu how powerful he is. Hiyo haijawahi sink ya kuona ya kwamba ufike hiyo level ya kuona the reality ya hiyo mambo anaongeaga. Hiyo ndio inafanyaga mtu anyamaze. Kuna the truth about God inakufanyaga unyamaze. Hata kama kijambo kile kimekuja ni kizito, hata kama umeomba na Mungu hajakuja, unajipata uko na kitulizo kwa sababu unajuaga kuna the truth you know about God. Blessed be the name of the Lord. Na ndiposa nilikuwa ninakisema those people who want to launch their ministry, na nimeona watu wengi hata wengi wametoka church hii, walikuwa wananiambia walikuwa wanataka kufanyia Mungu kazi. Ati mwingine hata alikuwa anasoma class ndiye afanyie Mungu kazi. Kwa sababu huku ninakaaga nikisema ukitaka kufanyia Mungu kazi kwa madhabahu hii lazima usome class. Sasa mtu anasoma class, amemaliza na hapewi kazi. Sasa anatoroka kanisa. Bwana asifiwe.
So ni kumaanisha huyo mtu hakuweza kuelewa mafundisho. Hakuweza kuapply the teachings. Because haja yake si kubadilika, haja yake ni kuonekana akifanyia Mungu kazi. But you see, kufanyia Mungu kazi lazima kuwe effective. Amen. You see, there is serving God and serving God effectively. We might give you this altar and you don't deliver anything. Because you yourself, you are not transformed. So what we need is the transformation. What we need is what you will give us. Not just seeing you here preaching. It is what you will give us. Blessed be the name of the Lord. It is what, okay, utatusaidia aje when you come to kupatia hapa uhubiri? So ni kumaanisha hata kutaka kwenda kufungua kanisa nje hapa ministry, make sure you know what you are going to do there. Usiende kanisa alafu uanze kusema hata huyu Reverend alinifungulia kanisa, hakujagi kuniangalia, hakujagi kunisaidia, na ni wewe uliniambia unataka kwenda na bado unataka nikufuate. So we are saying church, si Mungu atusaidie, tugojee Mungu. Blessed be the name of the Lord. Eh? So that we take the necessary details of what you want to do. Hata kama ni kanisa, take the necessary details. Whatever you want to do, even if it is marriage, take the necessary details. Even if it is business, whatever you want to do, take the necessary details. Washa haraka, washa kukimbia. Blessed be the name of the Lord. Do not rush. Do not rush. Naomba hii kitu iingie. Hallelujah. Hiyo ndio inatusaidiaga kuvumilia watu. By the way, hakuna kitu kigumu kama kumaintain kanisa. You see, church, we have people who have come from different churches. They are the way they used to behave. And again, sisi huwa tunaona tofauti. We reason differently. Huyu angetaka hii, huyu angetaka huu, huyu angetaka tufanye hii. Kwa hivyo ni kumaanisha balancing the whole church, it is not easy. It requires the grace. It requires the grace. Na hii ndio ninaombea Mungu atusaidie. Tupate kitulizo. Tupate kitulizo. Hallelujah. Na hata kama utatoka kwa dini yako, usitoke just for the sake of it. Blessed be the name of the Lord. Usitoke for the sake of it. Toka ukijua umesikia Mungu na kuna kitu unaenda kufanya pahala pale. Ngai atuteithie. Tupate na roho ya kitulizo. Blessed be the name of the living God. Kwa sababu Mungu ni Mungu mwaminifu. God, the God we worship is a God of details. Hiyo imeingia. That the God we serve is a God of details. The God we serve is a God of details. So tunasema it is critical to get all the necessary information before you launch into something. Get all the necessary informations. Kwa sababu mambo ni mingi, sio tu mambo ya Mungu, hata mambo yako personal. Get the necessary information before you launch into something. Bwana asifiwe. Then ask yourself, do I have the ability to do what I want to do? Do I have the ability? Blessed be the name of the Lord. Kwa sababu kuna wengine tumeharibu hatima zetu kwa sababu ya kukosa kuget the right information. Blessed be the name of the Lord. Eh? Alafu ujue what strategy you are going to use. Hata kama ni biashara unaweka, look for the strategy. Unataka biashara ya pesa nyingi. Biashara ya pesa nyingi inawekagwa na pesa nyingi. Where do I get much money? So unaanza kidogo, but in the process, look for much money. Because much money ndio inatafutaga much money. Hallelujah. Ukiwa na pesa kidogo unatafuta kidogo. Mnanielewa venye ninasema? Ndio mtu huwa anagojea, anakosaga kuharaka haraka haraka hiyo. Actually Mungu hatakubariki haraka venye unafikiria. Even if you are a millionaire, you will start somewhere. Utaanza pahali.
I hope I'm checking my time well. Utaanza pahali. Even if God has called you to be a big person, utaanza pahali. You labored. Your Paul anasema, I have labored. He labored. So, hata kama utaanza level kidogo, you must labor. Blessed be the name of the Lord. Na Mungu atatubariki. Mimi naomba Bwana atuchenjie kitu inaitwa thought pattern. The way we think about God, we change. The way we think about ourselves, we change. And God will bless us. Ukisoma Bible, nikumaliza ninamaliza. In the Bible utapata people who waited upon God. Blessed be the name of the Lord. Eh? Because when God promises you something, it does not happen immediately. It does not happen immediately. Blessed be the name of the Lord. Hata kama ni nini Mungu imagine Mungu ameabiria Abraham mtoto. Na ni Mungu amekuja mwenyewe. Hii kitu inanishangazaga. Imagine Abraham ni Mungu alikuja mwenyewe. Si ndoto. It was not a dream. Ni Mungu alikuja mwenyewe na malaika. Blessed be the name of the Lord. Na anamwambia utapata mtoto. So, what do you think Abraham thought? Abraham alikuwa anafikiria it is at the end of the year. So if it is what April, he knew by the next April nitakuwa na nini? Na katoto. Alafu mwaka inaenda, ingine inaenda, 25 more years. That is why mtu anahitaji atembee na Mungu vizuri. Blessed be the name of the Lord. Imagine waiting for 25 years. Hata utashindwa Mungu anaongeaga aje. So the best thing ni kujifundisha kutarry in the presence of God. Imagine Joseph aliona ndoto ya kuwa mtu mkubwa akiwa na miaka ngapi? Na Mungu ndio afike kufanyika mkubwa kule Egypt. Alipitia mambo mangapi? Ni miaka ngapi? Alafu wewe unataka kukimbia haraka haraka, uingie haraka. You will miss out. You will miss out with God. So mimi naomba Bwana atusaidie. As we tarry in the presence of God, tarry with this word. Amen. Hata mimi huwa ninajiuliza, hata wale tunafanya kazi hapa. But by the way, leo nilikuwa nafikiria kuhusu deliverance workers, nikajiuliza, hawa deliverance workers, yaweza kuwa mnakujaga tu kutoa watu mapepo, but you don't think about your own life. Because unaweza toa watu mapepo, uishi kuwatoa mapepo, lakini hakuna level haujawahi fika. Amen. I want to put a challenge to them, whether they are here or not. Because anybody can anainuka kuinuka, isn't it? It's like now the way I minister here, I don't just come to preach. No, I have my personal time with God. Nakuanga na wakati wangu. So that even me, my own personal life is moving. Hallelujah. Naweza aje kushidaga hapa nikihubiri and my personal life is not moving? Fanya mtu mwambie, make your personal life move. Adana igwe, dino nata igwe, pat somebody here. Mwambie, make your personal life move. Blessed be the name of the Lord. Make your personal life move. Don't just do things and you yourself, your personal life is not moving. It is not even changing. And you are not giving the weight it deserves. Lazima maisha yako ipatiwe the weight it deserves. So that you don't just remain there. I move from one level to another, spiritually and physically. Mimi naomba wiki hii Bwana atusaidie. I pray that God you help us. Atupatie neema, tugie na gĩkindĩrio. Hata kama mtu amekuita mashaitani gapi, hata kama mtu ameongea mambo mabaya aje, tiga gwakana. Wacha kuwaka moto, pata kitulizo. Ndio Mungu akupatie nini? Akupatie jawabu. Kama kuna kitu Mungu unataka Mungu afanye, washa haraka, washa speed. Be patient. Tafuta huyu Mungu kwanza. Seek God about it before you pray. Mimi niliacha kuomba wakati niliona huyu Mungu venye anafanyaga kazi, ekaga ũrĩa kwenda. Ĩno cio ũngĩ Ngai ekaga ũrĩa ekwenda. Mungu anafanyaga venye anataka. Mimi wakati niligundua hivyo, nilijifundisha katika maisha yangu. Mimi ni kutafuta, nitakuwa nitamtafuta. Na nikaambia moyo wangu, Sitarudi kuwa discouraged kwa kitu nataka na Mungu hajafanya. Anakosa kufanya kwa sababu hataki kufanya wakati huo na hajaamua, na Ngai ndekaga ũndũ atekũbangĩte gwĩka. You can never force God to do anything. He does what he wants. So si Mungu atusaidie tu. Leo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩra Ngai atuteithie to create another person in us. Are we together? I create a new version of you. Akubadilishe, akutransform wewe as a person. So that you have the ability to wait on God. So that uwe na kitulizo. Alafu kitu ingine mtu anafanyaga. Mimi nimemaliza leo, nitaendelea hapo kesho with another character. Kitu ingine mtu huwa anafanya katika maisha ni kutengeneza moyo. Guthondeka ngoro. Kutengeneza moyo. Ukikosa kutengeneza moyo and we are dealing with difficult people, you will be sick. Unaona kuna pahali Bible inasema pursue peace with everyone. Unajua hiyo scripture? Pursue peace with everyone, and without holiness no one will see God. So you are pursuing two things. You are pursuing peace with even people who are difficult to live with. And then katika kupursue peace with those people, you remain holy so that you will see God. So ukitaka kukosa kugojeka, are we together? Kile mtu anafanyaga ni kutengeneza moyo, ni kufanya uamuzi that even the difficult people, if you see people are difficult, wacha unatoka kwa njia zao because they are difficult. And that is the only way you can live with the difficult people. You live their ways. Siku shida hapo mkisubuana kila wakati mnatembea pamoja na wao. You choose to live their ways. Na ukiona mtu unakataa muingie details, mnasalimiana, mnawachana. Hallelujah. Blessed be the name of the living God. Si mimi naomba Bwana atusaidie sana katika maisha yetu. We pursue peace. We live in holiness. And then Mungu atupatie hiyo ability ya kuwa calm. Amen. Na Mungu atatusaidia. Na kuna level utaenda. Kuna speed anointing utapewa na Mungu. Me, I like preaching a practical gospel. I want to preach and I like preaching a practical gospel. Sitaki kuhubiri injili mtasimama na viti. Ni uria gukire mwaki, but a gospel that is not practical, because ninataka nikusaidie. Hallelujah. Sababu watu wengi tuko na mwito mikubwa, na wakati naongea mwito mkubwa si mwito wa madhabahu. Hata biashara ni mwito. Are we together? Hata kuajiriwa kuwa mtu mkubwa ni mwito, because it is your line. Na kwa hivyo ni kumaanisha mambo haya ukiweza kuyaweka, yani ukijifundisha mambo haya ninakwambia you will change. Because I don't understand why quite a number of us has remained the same. Na niliwaambia jana, I have gone through the teachings. Kuanzia siku ile nilianzia kufundisha kwa horo. Mimi notes zangu nakuaga nimeandika. Kuna watu wanasemaga wao hawanaga haja ya kuandika message, lakini mimi naandikaga. So I went through them. Ninasiangalia, ninaona hawa watu nimehubiria mambo haya wako wapi? Kwa nini wamekosa kufaulu? Kwa nini wame remain status quo? Because of not applying the teachings. Are we together in your lives? Na actually, kuna kitu kadri nanifanya nijue leo ama nilikerie. Bible inaongeaga, haiongeagi that you don't have the knowledge. Inaongeaga you reject, you will be destroyed because you not you don't have the knowledge. No, Because you reject the knowledge, meaning you have the knowledge already, but you are rejecting it. That is why you will be destroyed. Knowledge tuko nayo, knowledge nimeweka, knowledge nimefundisha, but you have refused to apply it. So you have rejected it. Then God Allows you to be destroyed. So anytime you are destroyed, not that you don't have the knowledge, you have it, but you reject it. My prayer ni ya kwamba Mungu atusaidie. We take that knowledge, we apply it. We don't reject it. When you apply it, the Lord will bless you. Sifanye mtu imwambie, do not reject the knowledge. Apply the knowledge. Yes. Take the teachings and apply them. Mimi ndio zimenibadilisha. Ndio zimenifanya nifike pahali nimefika. Kwa sababu mambo ingine ni mazito, but I apply the knowledge. Blessed be the name of the Lord. Na mimi naamini kwa sababu kuna pahali hata ukiingia na mimi ninaingia, lakini mimi ndio ninaingia mbele. So ukiona nimeingia pahali, si wewe unifuate. Kwa nini tuko na gap kubwa? Imagine, let me put a challenge kwa watu wale mmenifuata miaka mingi. Why do you have a very big gap? Kana mutirona ũguo? Wale tulianza na wao. Hivyo unaniona ndio ulikuwa unaniona? Hapana, na uhenanirie. Why is there very big gap? Because you are not applying the knowledge. You are rejecting it. Blessed be the name of the Lord. Na kwa sababu si hata mimi niko na mwito wangu mkubwa. Mwathani agocwo. Nilisikia Pastor Isaac akisema, because Pastor Isaac ametoka kule Kingdom Seekers na ameishi huko miaka mingi. Na alikuwa anasema wakati ule Mungu alianza kuongea wakiomba. Apostle hakuaga wakiomba, ni intercessors. Walikuwa wanashikana mikono. Mungu anawaambia mshike huyu mtu vizuri, kwa sababu kuna wakati mtamtafuta hamtakuwa mkimuona. Wakati huo kanisa hata ukiangalia unashindwa ni Mungu anaongea ama ni nani anaongea. But a time has come. Bwana asifiwe. A time has come. Kwa sababu mtu anakuwaga na mwito mkubwa. Si ameitiwa dunia. Sasa wewe ukikaa hapo ukimgojea wale wa kwake wakimgojea, ameitiwa dunia ameenda. Wewe ni wale gile kwa apply knowledge, unawashwa kwa level yako. So we also have destinies. We also have great destinies. Na tunajua mito yetu. Hey, come on somebody. I know who I am. Usifikirie nitaishi hapa nikikuhubiriaga kila wakati lanchawa. I also have a great destiny. Na ni lazima niishike namna hii. Hallelujah. Kai, nilisoma kwa wall. Nilisoma kwa wall, mtu anaambia, sasa wewe apostle umeenda sana, umetuacha, umeenda wapi? Mtu mwingine akamjibu, zoea kuashwa. Hapo tu kwa online. So please, can we raise up? Amen. Si tuinuke jamani. Hallelujah. Akienda nje anaenda peke yake. Na kama wale walikuwa waende na wao nje, they did not follow up by raising up, angewabeba. Wewe keti tu hapo unasemaga unaenda nchi za nje, but you are not applying any knowledge. Uko hapo tu na tuvita tudogo tudogo. Uko hapo tu na tugossip tudogo tudogo, na tuvita ambapo hatuna miguu. Mnajua tuvita hatuna mguu. Rocio ngeheria bara itari maguru we. Toa vita za utoto utoto. Tuvita tutari maguru, achana nazo. Pursue great things. Pursue great things. Hallelujah. Si Bwana atusaidie sana. Pursue great things. And I am sure hapa kuna watu maisha yao itabadilika. Pursue great things. Hallelujah. Tusimame kwa miguu yetu. Mimi nataka somebody who will speak in tongues in the spirit. I don't know what I am feeling in my spirit. I don't know what I'm feeling. Shasikia kuna kitu nataka, see, I'm not able to explain it. I can only speak in tongues. Kama kuna kitu kinataka kuzaliwa, kizaliwe. Kama kuna kitu kinataka kugongwa, kigongwe. Kama kuna kitu kinahitaji kuaguswa katika maisha yako, kiaguswe. Because the Lord knows you who is sitting here. Mungu anakujua, Mungu anakuambia, Mungu anakujua, Mungu anakuelewa. Na wengine lazima mtapigwa teke. Maana mumekaa katika level moja kwa miaka mingi. Umekaa kwa vita kidogo kwa miaka mingi. Ah, shararabahande. Lazima mtu atoke kwa vita kidogo sasa.
Uinuke sharabahande rebeketa. Sharararamagande. Marakasatara bahande. Rekotororobo satararabagande. Sharabarabaraba sharabarabaraba. Shererererebo sharabarabaraba. Shererererebo sherererereba. Rekarabarabara shatarabaraba. Rekarabarabara shatarabaraba. Rekarabarabara shatarabaraba. Rekarabarabara shatarabaraba. Rekatarabarabo sakatarabaraba. Rekatarabarabo sotorororobo. Rekatarabarabo sotorororobo. Rekatarabarabo sotorororobo. Remakarababo sotorororobo. Remamababo katarababo satarabarabo. Romokotororobo sotorororobo. Mtu ameketi chini kwa miaka mingi. Umekaa kwa level moja miaka mingi. Sharabaganda rarabasete. Rokotorobo sarabahande. Rokotorobo satarabahande. Rokotorobo handerereba. Sharabahande rereba. Si Mungu akupatie kiturizo. Mungu akupatie ability. Mungu akupatie the ability to become. Sharabahande rereba. Shakarabahande rereba. Shakarabahande rereba. Sharabahande reba karabasoka mahande. Mareka mahando mazoka mahande. Mareka mahando mazeke mahande. Reka bahando mazeketa. Ah, shararara bahanda. Si Bwana usaidie watu wako. Si Bwana utusaidie. Sharamahande. Shakarara bahande. Shakarara baganda. Sharamanga damazeketa. Rekarabababo sororororobo. Sherererereba shererererema. There is the move of the Holy Spirit. Rakana mahande. Rekana mahande. Kuna watu mtapatiwa kiekaunta na Mungu kitakunyamazisha. Umekuwa ukiongea too much, lakini Mungu anataka unyamaze. Shararara mahande. Rakatara bahande mazokota. Reka magande mazekete. Reka mahande mazeketa. Reka mahande rebekete rebezeka. Romo koteri bihita rabayande. Shararara magande. Jesus, we are here for you. Shakarabagande mazeketa. Shakarama magande. Shakaramagande mazeketa. Shakaramaganda mazekete. Shakarama magande mazekete. Shakarama magande mazekete. Shakarama magande mazekete. Shakarama magande mazekete. The Holy Spirit of God is here. Ramakande rereba. Sharabarabarabo sererererema. Somebody speak in tongues. Somebody speak in tongues. Sharabarabaraba. Sherererereba zokarabababo. Sharabababo sererererema. Rosatarabarabo shakana mahande. Meketarabahando mazeke. Masoka mahande. Ah, shaka mahande. Milango ni Mungu huwa anatufungulia. Shaka magande mazeketa. Si milango Bwana ifunguke kwa wale wamekugojea. There are people who have consistently waited upon God. Bwana naomba uwafungulie milango. Sharabagande masekete. Shaka mahande mazekete. Shaka mahande mazekete. Shaka mahande mazekete. Shaka mahande mazekete. Rosaka mahande mazekete. Sharabakoto mozika mahande. Oh God, give us the ability to wait upon you. Give us the ability to tarry in your presence. Tupatie uweza Bwana. Shererererebo, shererererema. Rokotororororobo, sererererema. Shererererema. Tunaambia Bwana tubadilishe. Nibadilishe Bwana. Nibadilishe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Nibadilishe Bwana. Nibadilishe Bwana. Shararara mahande. Shererererebo shararara mahande. Rekarabababo sharabahande rerereba.
Rekarabababo sotorororobo sokotorororobo. Romokotorororobo sokotorororobo. Remakarabababo sererererema. Rekarabababo sererererema. Sharararama zererererema. Jamani, jiombee. Jiombee, ambia Bwana nipe chanzo kipya. Shakarabagande rebakata. Asubuhi ya leo sahau. Sahau watoto wako, sahau kuombea watu wako, lakini kwa dakika hii nataka ujiombee so that you will make impact in your life. Usikae kwa level moja miaka yako yote, ukae maisha yako haibadiliki miaka yako yote. You need a transformation. Miaka inasonga, miaka inaenda. We need a transformation, not remaining the same year after year, year after year. We need a transformation. We need the ability to apply the teachings of Jesus in our lives, to apply the victory of Jesus in our lives. Shararamagandi. Father, we bless your name. Father, we bless your name. Twasema ni asante. Father, we thank you. We surrender to you, maana wewe ni kimbilio letu. Wewe ni nguvu yetu. Twasema ni asante. Unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Na kweli unaweza,
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza Bwana. Unaweza, unaweza, mwenye nguvu,
Oh, mwenye nguvu Bwana, mwenye nguvu, mwenye nguvu Bwana, mwenye nguvu, mwenye nguvu Bwana, mwenye nguvu, mwenye nguvu Bwana.
mwenye nguvu Bwana, mwenye kimbilio,
Oh, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana, kimbilio, kimbilio Bwana.
wastahili,
Oh, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana.
There are people in our midst. They have waited on God patiently. And God is ready to give them a speed anointing. Those are the people I'm going to pray for. Because the Lord knows them. They have waited patiently on God. Those are the people the Lord is ministering to. Kila mtu asimame kwa miguu yake. Kila mtu simama kwa miguu yako.
There are people that God is going to minister to today. You have waited on God patiently. Nobody has seen it. In secret, you have waited on God. You have seeked God. But God saw it. God has seen it. Hawa watu ndiye Mungu anataka kupatia speed anointing. Ile grace Mungu atakupatia itafanya wewe uende na speed mpaka watu wajiulize hiyo favor nayo imetoka wapi? What has happened? What has happened? But God gonna give somebody here a speed anointing. People who have waited patiently on God, oh my goodness, I can feel the presence of God. I can feel the grace to carry you now. Oh, Sharamahande Rebeketa Mazeketa. Oh my God. Somebody will be given a speed anointing ya biashara. Paka watu watakuita mchawi kwa sababu ya speed ile Mungu atakupeleka nao. Already umesherewa. Unahitaji kuwa na mamillions. Unahitaji kuwa mtu mkubwa kwa biashara. Lakini kwa sababu ya mambo mingi, but today because of your patience na kugojea Bwana in the spirit, I can feel the speed anointing. Shara na mahandi. Inua mikono, ni Mungu amesema. Mungu ndiye anajua, Mungu ndiye anasema. Sharararabahande. All I can do is to lay the hand of authority. That's what I know. You receive speed anointing, my friend. Shakarabahande. My sister received the speed anointing. My sister received the speed anointing. Usikae kwa level moja tena. My sister received a speed anointing. Shakamahande. Ah, shakarabahande mazeketa. Kurakaseketa. That move, sharararabahande. Oh, shakamahande. My sister, the Lord is giving you a new beginning. Umeketi chini sana. But the Lord is giving you a new beginning. Oh my God. Simpokee speed anointing in the name of Jesus. Sharararabahande. Yes. Mi yangu ni kuweka the hand of authority. Na sio lazima uanguke, my friend. No, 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 no. Sio lazima uanguke. Shakamahande mazeketa. He, hiyo ni nini nimesikia? Pokea hiyo. You don't have to fall. You only need to receive that speed anointing. Maisha ibadilike, shaka mahande. That speed anointing iwe juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Oh my God. Ushindi, receive it. Wa ushindi Bwana.
Di Bwana wa ushindi, wa ushindi Bwana, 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 watawala,
My sister, receive a new beginning. Mare hare hena ndige kuinamirira muno. I'm only laying a hand of authority. My sister, you are healed. You thought your marriage can never be healed. But I assure you, there will be a speed anointing to heal that marriage. There is a speed anointing. Sharararabahande. In the name of Jesus. Oh, kamahande mazeketa. There is healing of marriage. There is speed anointing ya kuheal marriage. Sharararabakande mazeketa. Receive the speed anointing. Hata umesherewa wewe. Shakarabahande. Jeni nego sherero wa shereiro. You are a very big business person. Yes, you are. Sharararabahande. Yes. In the name of Jesus. Shakarabahande.
watawala Bwana,
Receive the speed anointing and speed healing in the name of Jesus.
watawala, watawala Bwana, watawala,
Shakarabahande mazeketa. Kairetu no waikara thi ihinda iraihu. Shakamahande. Receive the ability. Ikurusha level ingine. Shaka mahande mazeketa. Washa kukaa level moja miaka mingi.
watawala Bwana, watawala, watawala.
Miaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Let people receive a new Ayayayayaya. Makarabaseketa. Wengine a new ideas. My sister, wewe wageni uko wina mabesha maingĩ. Let you receive new ideas.
Nguvu Bwana,
Nĩ twaikara thĩ ihinda iraihu mũno. My sister, Shakarabahande.
nguvu, una nguvu Bwana,
I hear you are a millionaire. Shekamahande. If you are a millionaire, look for things that you give you millions of money. My God, Shakarabahande mazeketa.
una nguvu Bwana, una nguvu, una nguvu Bwana, una nguvu, una nguvu Bwana,
Si Mungu akupatie chanzo kipya. Shararabahande mazeketa. Oh my God, my sister, receive a new beginning. Simukunywa a new beginning. My brother, the Lord is with you. In the name of Jesus. Tuanze kujiletea sadaka zetu. Our time is gone.
Una nguvu Bwana, una nguvu, una nguvu Bwana, una nguvu, una nguvu Bwana, wa uwezo, wa uwezo Bwana, wa uwezo, wa uwezo Bwana, una uwezo, wa uwezo Bwana, wa uwezo, wa uwezo Bwana, unaweza.
My sister, the Lord has given you a speed anointing. Utafanya mambo na shetani hatakuwa na uwezo wa kuingilia. Shakararabagandi. That favor is upon you. Pata kitulizo sasa kuanzia hapa. You have the stability. In the name of Jesus. Pokea that speed anointing. Speed ile utaenda nayo hata wewe utastuka kumeenda aje. In the name of Jesus. Kairitu waikara thĩ Uanze kupanda kuanzia leo. Sharara mahande mazeketaya. Tuanze kujiletea sadaka. Time yetu imeisha. In the name of Jesus. Receive the speed anointing in the name of Jesus. Sharara mahande, receive the speed anointing. Wengine ni kiturizo Mungu anahitaji kuwapatia in the name of Jesus. You receive the speed anointing in the name of Jesus. Sharabahande rerebeketa. Na mwingine hawezagi kuwa calm. I don't know who is that. Jambo likikuja linafanya yani ndohotaga gũkindĩria, ni mambo mazito ikikuja. And the Lord want to give you the stability, the ability to become speed hiyo muthie nayo in the name of Jesus. Ako wapi huyo ninaita? Ako wapi huyo? Mungu akupatie stability, ability na kiturizo. Mungu akupatie kiturizo. Ability to become and tarry in the presence of God. In Jesus' name. Tusimame tuseme neema, time yetu imeisha. Then we shall continue from there tomorrow. Wacha tubaki tu hapo, na wengine wale wanataka specific things. Hiyo ni yote koro nimefanya, lakini wale wanataka kuombewa mambo specific mtabaki. Inua mkono nikubariki. I bless you in the name of the Lord. I pray for protection unapotoka mahara hapa, as you go out, as you come in. I build a hedge of protection. Hakuna accident ya nduthi na nimeiondoa hiyo. Sijui nani alikuwa agongwa na nduthi. Na ni mipango tu ya mashetani. Ni mashetani tu inapanga. Usiingie. Nimeondoa accident. Najua in the spiritual realm nasikia watu wengi wamepangiwa. Naona ile kupangiwa, unapata ka accident hapo, unapata wakora wakora hata kwa barabara. Yote ni mipango, nimeondoa in the spiritual realm. In the name of Jesus. Niondoa hiyo mipango katika jina la Yesu. Naomba Bwana awalinde. Kama mtatembea na pikipiki na boda na miguu, naomba Bwana awalinde kwa utukufu wa jina la Yesu. May the peace of the Lord, may the knowledge of God and the wisdom of God that surpasses human understanding rest upon you now and forevermore. In Jesus' name. Amen. We declare surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. God bless you. God bless you. We meet tomorrow, and the Lord will do you good.